Muda si mrefu tutampokea Mheshimiwa Angellah Kairuki. Amesapoti kwa namna moja ama nyingine kuja kumpa mkono wa heri Irene, na ana salamu zake. Sasa yule ni mshauri wa rais, hatuwezi kujua salamu zake kutoka wapi, labda kwa Steve Nyerere hatujui salamu zake kutoka wapi. Lakini sisi kama mama ongea na mwanao tunamsapoti Irene. Irene, umefanya kitu kikubwa, kizito na chenye mashiko. Dunia imejua, umeandika history, na tuna kila sababu za kukupongeza na kukuunga mkono. Tumekuwa tunafanya vitu vya kujitambulisha vya hapa hapa mjini, kutambulisha nyumba ambazo sio zetu. Tumekuwa tunatambulisha tu, mtu anaenda kwenye nyumba ya mtu, Mungu nisaidie nimalize mapema nihamie. Baada ya miezi 6 hajaposti tena ile nyumba. Lakini huwezi kusema Mungu nisaidie kilimo changu kiende kama hulimi kweli. Kwa sababu dakika ya mwisho utatakiwa uvune na dakika ya mwisho utatakiwa uingie sokoni. Na bahati nzuri zaidi, awamu ya 6 imemrahisishia mkulima wa Kitanzania kupata mbolea kwa wakati, lakini vile vile kuongeza thamani ya mkulima kwenye taifa letu. Ni dhahiri wizara imekuwa inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha mkulima wa Tanzania anapata heshima yake, sio anadhalilika na mazao yake. Na ndio maana ikawavutia watu kama wakina Uwe. Alikuwa na uwezo wa kuchukua fedha hiyo akaenda kufanya tamthilia. Alikuwa na uwezo wa kufungua na yeye NGO. Maana kuna NGO zingine za uongo uongo tu, unapiga picha na watu wenye uhitaji ili mradi uvute. Sasa hivi Zambia haitafuti mtu bali mtu anaitafuta Zambia. Irene akaingia site kumleta mama yetu kutoka Tabora. Mimi anaposema huko Uyui, mimi nilikuwa nakaa Isevya. Mimi hakuna mkoa sijakaa. Hakuna. Kenda Tabora pale mimi nimesoma Town School pale. Nilikuwa nakaa huku, nilikuwa kwanza kabla maisha yajayo ya wote nilikuwa nakaa Cheo. Nilipofeli nikahamia Kiloleni. Ukienda Mwanza nimesoma Buzuruga. Nyakato. Ukienda yani mimi Waswahili wanasema changu wa muda mrefu. Changu ni samaki lakini nyie ndio. Kwa hiyo Irene tunampongeza kwa dhamira ya dhati kabisa alipoamua kuliweka jicho lake kwenye kilimo. Na kilimo hata Irene siku apotee aondoke hapa duniani, mtoto wake Krish atarithi kilimo. Kilimo ni urithi. Na kilimo hakijawahi kumwangusha mtu yoyote. Zamani tulikuwa tunalima kilimo cha Instagram tukaingia wingi. Tukiambiwa tu bwana vitunguu vinalipa kweli kweli, tukiangalia vitunguu kwenye Instagram vilivyostawi tukadumbukiza hela. Tukalima kilimo cha maparachichi tukadumbukiza hela. Mlimaji yuko Dar es Salaam, anayetumiwa hela yuko mkoani. Kwa nini asikuchukulie mzigo wako? Kwa nini? Lakini sasa hivi mlimaji kaenda site na mmeona video hiyo kwamba mlimaji Irene Uwoya kaenda kujifunza tumbaku inalimwaje. Hakuna kilimo ambacho utafanyia tu bila kukijua kinalimwaje. Knowledge yake ipoje? Mapato yake baada ya kulima nimeingiza bei gani, nitapata bei gani? Ile bidhaa naenda kudumbukiza site kule, wanaenda kula Watanzania wenzangu. Je, nimeidumisha vizuri? Kuna dawa ambazo lazima zimwagiliwe kwenye kile kilimo. Maji imemwagiliwa, ustawi wake, soko linasemaje? Ni jambo la kumpigia makofi sana Uwoya kwa kuamua maamuzi ambayo yataishi maisha yake yote. Tumekuwa tunakimbilia, unapata hela kidogo, mtaa mmoja una maduka 19 ya nguo, na wewe kutwa nenda China, ndugu yangu, hujawahi kupata faida. Kwenda kutafuta au kufungua duka la nguo, ambapo katika mtaa ule kuna maduka 6 ambayo yanauza nguo hizo hizo. Irene ameamua kuingia kwenye kilimo ambacho kilimo kile hata muwe 50 bado hatujakidhi mahitaji ya matumbo ya watu milioni 68.
Tanzania. Kwa hiyo Irene amefungua njia na kwa wasanii wengine. Na bahati nzuri waziri wetu sio mzee, ni kijana. Bashe ni kijana ana uelewa mzuri sana, mteule wa rais ambaye amempa dhamana ya kukifanya kilimo kiwe ajenda ya taifa. Mataifa yote makubwa yote. Jana nilikuwa napitia upana wa kilimo, nikaona mtoto wa Trump wa kike, mtoto wa Trump wa kike hapendi siasa, anafanya kilimo cha matunda na mboga mboga Marekani. Sasa imagine mtoto wa rais amekigundua kilimo ni mtaji. Wewe mwenzangu na mie umegundua kuzurura na kupiga picha kwenye ndege tu, sasa hivi ndio tunashuka kwa Hong Kong ni mtaji. Umaskini unaokimbilia mwenyewe. Invest kwenye kilimo, invest kwenye kitu ambacho hata ukiondoka leo huko familia yako itakiendeleza. Na Tanzania tuna ardhi yenye rutuba nyingi, tuna uwezo wa kulima. Wewe ukalima, mjomba wako akalima, na ile ardhi hatujaimaliza. Tunaitumiaje ile ardhi kuhakikisha hakuna Mtanzania anakosa milo mitatu? Nyie ni mashahidi. Dr. Samia kuelekea kipindi chake cha miaka 4 tu ya uongozi wake ameweza kumfanya mkulima atembee kifua mbele. Na tusisite kwenda mpaka 30. Tunahitaji kuzindua viwanda vidogo vidogo vya kina Irene Uwoya wenye wasifu, wenye umaarufu mkubwa, waingie kwenye kilimo kwa maslahi ya kuwakonvinsi vijana wagundue kilimo ndio maisha yao. Na mimi natambua hapo baadaye tutakuwa hadi tuna TV ya kilimo. Kupitia waziri wetu ameweza kutukonvinsi sana, vijana wengi wanalima, na Irene atakuwa tu ni zao la binti mdogo ambaye ametambua kilimo ni maisha yake. Lakini mimi najua vijana wengi, Masanja analima, yote analima. Na sasa kwa wakina mama na mabinti wa filamu Tanzania, Irene Uwoya ameingia site, anaenda kulima. Na amewaambia hapa maisha yake yote ategemea kilimo. Lakini tutaenda kufanya uzinduzi mkubwa sana wa kumhakikishia mwanamke ile pembejeo ya mama anaipata, mwanamke aliyekuwa site, chochote kile anachokifanya kuhusu kilimo basi kinamfikia kwa wakati. Na mimi nilitamani sana uzinduzi ule ufanyike kwa huyu mama huyu huyu pale, ilikuwa mfano wa kuigwa, mfano wa kuigwa, kwa sababu ndio mama ambaye ametukimbilia na alitupa ushirikiano wakati tunarekodi hiyo video. Niwaombe ndugu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wasanii wa nchi hii, kununua nyumba peke yake ukajisifia haitoshi. Fanya na kilimo, na ukiwa maarufu ukafanya kilimo, hata kuuza mazao inakuwa vyepesi sana, kwa sababu watu wanakutrust. Kwa hiyo unaweza kufanya kilimo chenye ubora, hutaki kuwaangusha watu kama Irene alivyofanya. Irene si tumpongeze sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na leo umemtakia happy birthday ingawa mapema, lakini nasema ndio msanii wa kwanza kujitokeza hadharani kumpa zawadi mama. Hapo naomba nirudie kidogo. Ndio msanii wa kwanza leo hii tarehe 26 kumpa zawadi mama ya jembe ni mama. Hii ni zawadi kubwa sana, ni zawadi kubwa sana ambayo na imani mama naye akiiona na wasaidizi wake wakiona watafurahi sana. Na tarehe 26 hii Irene ameitumia kuintroduce kitu anachoenda kukifanya kusapoti kilimo kupitia kauli mbiu ya jembe ni mama. Jembe ni mama inagawanyika katika vitu mbalimbali. Kwenye kilimo ipo, kwenye kampeni mwakani ipo.
Kwenye jembe ni mama kuhakikisha inatunza familia yake ikawa familia bora, ipo. Kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Ile kauli mbiu ya zamani eti mwanaume ni kioo cha familia ilishakufa. Ndio maana sasa hivi unaambia bwana analelewa huyo, iko na mashangazi, jembe ni mama. Vimario tuko wengi, tuko tu hivi. Wewe kila saa madam, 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 jembe ni nani? Mama. Upo kwenye gari ya madam tuko hivi, kabega kama umepata stroke. Gari sio yako wewe, kila saa isi vipi hiyo? Jembe ni nani? Mama. Baby kwa sijaenda dry cleaner. Wewe mpaka unafuliwa. Jembe ni nani? Mama. Watu wanataka kula chips kidogo, mahindi kidogo, wanataka kuvaa vizuri. Vijana nao tumeharibikiwa. Sasa hivi hatutaki kufanya kazi. Tukitonywa tu huyo bwana mmewe kafa, basi hapo tunajipitisha. Kama tuna kibiongo bwana mmewe kaacha nyumba Masaki, tunajipitisha. Lakini tunajipitisha kwa mtu anaitwa jembe ni nani? Ni mama, kabakishiwa vitu na mmewe, sisi tunataka kitola. Kwa hiyo hili kupongeze sana. Kupongeza, hili sio jambo la mchezo, kilimo sasa. Sio jambo la bla bla. It's not joking. Vijana twendeni tukalime, acheni mambo ya madam madam, acheni twendeni tukalime. Acheni mtu unaenda saluni masaa 6, wewe unafanya nini? Babu nioshe na miguu babu. Hey. Skrabu 4, nipe na ile ya binzari. Hey. Alafu anailipia jembe ni mama. Kwa hiyo utamuona mwanamke ni jinsi gani anakubeba majukumu mpaka ya wanaume sasa hivi. Tunao wazee wetu sasa hivi, mkewe akiwa bado hajastaafu, yeye basi anakaa tu nyumbani. Yeye kazi yake kuuliza, vipi umeingia huko? Mshahara vipi umeingia? Na ukimwambia umeingia, mapenzi yanazidi. Kwa sababu jembe ni mama. Utaitwa dani, sweetie, sweetie, nini nini nini. Sasa hivi wanaume wengi tunawategemea wanawake. Na tunapoelekea mama Tedi na mama zangu, tunapoelekea hawa kina Uwoya wakiendelea kugundua vitu vyenye maana sana. Tuombe Mungu sana tufanye mkutano wa wanaume nchini. Nawaomba tufanye mkutano wa wanaume nchini, tujadili maisha yetu. La sivyo tunavyoelekea, matajiri wa miaka ijayo ni wakina mama.
Kweli kabisa.
Narudia hapo. Tufanye mbinde, tukutaneni jamani, haraka iwezekanavyo. Matajiri wa miaka ijayo, kwa sababu hawaepukiki. Hawa wakina mama wameamua kujikopesha, wana vikoba vingi vinawaingizia kipato na ndio vinatibu maisha ya nyumba zetu. Hawa ni matajiri, wasiachiwe hivi hivi. Haki ya Mungu, mimi nawaambia wanaume tunaondoka hivi. Wanaume tuliobaki wachache mno. Mtu kujiita mwanaume sasa hivi kuomba Mungu. Ndio hao wanatokeza wakina hivi. Tusiwaombee mabaya, lakini wasivuke sasa, wasiwe na sifa hivyo. Lakini wanawake wanaoenda kuwa kioo cha familia ni hawa wakina Uwoya, kwa kuwa wanakuwa wabunifu kutokana wanashiriki kwenye vitu vingi vya kipato, wana vikoba, wanajishughulisha na mambo mbalimbali na wameamua kujitoa hadharani kufanya kazi. Tofauti sisi hatutaki kufanya kazi. Wanaume wengi wa Tanzania sasa hivi hawataki kufanya kazi. Wanaume wengi sasa hivi wa Tanzania wanatumia muda mwingi saluni, na bahati mbaya sasa hivi, bahati mbaya, samahani, naweza kuwa nimewakera wanaume wengine. Bahati mbaya sasa hivi wanawake wengi sio wambea. Wanawake wengi sio wambea. Wanawake wengi sasa hivi hawaharibiani maisha. Nadhani baada ya kuingia Dr. Samia wanawake wengi wamejitambua kwamba kumbe inawezekana. Nani alitegemea hapa Irene Uwoya atafanya kilimo? Tuongee kweli. Nani? Mimi binafsi aliponiambia kuhusu kilimo nilimwambia nipishe kidogo unanipiga. Kwa sababu nilitegemea fedha yake, aidha biashara ambayo nilimtazama Irene ni kufanya zile nini za fashion za nguo. Kwa sababu ana muonekano wa kimwanamke, akivaa nguo kuna mwanamke mwenzake ataipenda nguo ya ile, atataka kuifanya kuwa nini? Biashara.
Kwa hiyo sikutegemea Irene atakuwa huko. Baada ya kusema hayo, yupo tayari anaingia. Baada ya kusema nadhani tupishe hapa kidogo kwenye carpet na